Lakini kabla ya kutangaza tukasema familia yake haijui, mke wake yuko hapa Ikulu hajajua, mama yake anaumwa yuko Chato hajaambiwa, hatuwezi kumwambia kwa simu. Nani anaenda kumwambia mama mke wake? Ana convey namna gani ile message? Bahati nzuri tukawapata watu pale, wakaenda kule na mwingine kwenda Chato, tukatafuta charter plane kabla ya kutangaza kwenye vyombo vya habari. Wale wawe wameshapata taarifa, wasipate taarifa kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo tukaenda Chato kwa charter plane. Ndio maana unakuta toka saa 12:30 ilikuja kutangazwa saa 5 usiku nadhani, kitu kama hicho. Kwa hizo logistics, wanafikaje Chato? Mama hapa ilikuwa ni karibu, lakini mama mzazi kule ilikuwa mbali. Lakini taarifa zilipofika sasa ndio ikatayarishwa statement ya kumpa Mheshimiwa Rais atangaze kwenye vyombo vya habari. That's what happened. Baada ya kutangazwa sasa ndio tukatayarishwa utaratibu wa mazishi, maombolezo, atapelekwa wapi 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 na wapi. Waziri Mkuu kuunda kamati yake ya mazishi na namna ya kuagwa.
Karibu siku 3 tangu kifo cha Magufuli, Tanzania ilipata kiongozi mwingine wa kuiongoza. Rais Samia Suluhu Hassan aliapishwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Usilofahamu ni kwamba utaratibu huu unapaswa ufanyike ndani ya saa 24. Hata hivyo, ilichukua zaidi ya